Ninaamini umetenda yote ambayo ilikuwa ni kusudi ya watu wako waliokuja kuingia siku ya leo katika madhabahu haya. Ninaomba Bwana ukazidi kuwanenea siku zote za maisha yao, wakiingia mahali popote Baba, uwe umetangulia mbele yao, ili Bwana ukawapatie kibali katika jina lako Yesu Kristo. Bwana, nimeomba na kushukuru. Tafuta mahali ukae. Haya, pigia vijana wetu makofi mazuri.
Piga makofi na
Sijasikia hii ni nduru ya vijana na wamama na wazee pamoja kweli, ama ni ya watu wa Sunday school peke yake?
Pigia shangwe
Na vigelegele kwa Bwana.
Ay, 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 ay.
Nimefurahi. Kama kuna ibada nimefurahikia ni hii ya vijana, nimeipenda sana. Amen. Nilikwambia ukisimama na Mungu kwa hii madhabahu utafanya vitu hujawahi fanya katika maisha yako. Na ninashukuru Mungu, naona mafuta yanatumika na watoto wangu. Unajua vizuri, mzazi mzuri ni yule ambaye hata akikufa anaachia mtu urithi. Sio mzazi wa kuchukua kila kitu na kufa unakufa navyo. Na nimependa sana. Mwambie mwenzako acha wivu. Hebu muangalie kama ako sawa. Ukiona macho yake amekuwa ready. Hebu muangalie, ukiona macho yake amekuwa mekundu, muulize mbona umebadilika? Mwambie Mungu anapeana vipawa. Jitolee na wewe upokee. Amen. Wangapi wanasema vijana wa Jerusalem wanaweza?
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi.
Ungeweka kale kalingala lingala. Kama angekuwa Benja yuko pale, anajua. Amen. Lakini yeye hiyo tutachezea wazee ibada ya wazee.
Haleluya.
Sijui tuanze na wazee ama wamama. Ah? Sijasikia. Wangapi wanasema wamama? Ah? Wangapi wanasema wazee?
Wazee wamewini. Haleluya. Haleluya. Hii inaitwa Jerusalem Fire Church, the place of the Holy Spirit. Makazi ya Roho Mtakatifu. Amen.
Hayana ubaguzi. Ukiwa mchafu kwa hii madhabahu utaadhibiwa kulingana na tabia zako. Sio Pastor John. Hausiki kabisa Pastor John huko. Haleluya. Mwenye aliye na jicho ambalo halina siri ni Mungu. Anajua pake mishipa yako. Anajua uongo wako, anajua mawazo yako, anajua uchafu wako. Haleluya. Lakini hii sio kanisa ya kufungia vipawa, kufungia huduma watu. Hii ni kanisa ya kwamba wamama, wa baba, wa vijana, twende kwa Bwana. Ukipata kanisa kama hilo, shukuru. Tena jitume kabisa pale. Lakini madhabahu zilizo na michanganyiko huwa zina sheria nyingi. Madhabahu zilizo na udevolishwa ndani, sijui pake nani, sijui pake nani, maana wanajua miungu ya abudu Mungu ni miungu. Lakini kama ni Mungu, si mwenyewe anajua kwamba aliachilia maombi na damu ya Yesu kafanya kazi, na yoyote atakayeenda kinyume, si mimi nitakaye mwadhibu. Yesu Kristo aliye hai. Adanganyiki. Amen.
Kwa hivyo ninafurahi kuona vijana wanajituma na Mungu anawapatia nguvu na huduma zinaonekana.
Na watu wanafunguliwa, na watu wanapona, watu wanawekwa huru. Sema amen.
Wacha nikwambie, kama kuna sifu, lakini kama kuna mtumishi anajua kulea vipawa, utafute Likoni. Hata wale walionikimbia huko huko watakapokuwa wanajua baba yao kiroho ni nani. Haleluya. Tuliwalea hapa hapa akina mama Monica. Haleluya. Na watu walikuwa hata kushika Biblia wanaishika episode down. Tumemwambia hii si Qur'an, tunaishika hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hana ubaguzi. Mwambie mwenzako Mungu hana ubaguzi. Acha uchoyo.
Acha uchoyo.
Eh? Ukimwangalia mwenzako unamuona aliumbwa na nani? Ha? Unaweza mwambie tena. Mwambie tena.
Mwambie tena. Hajasikia. Hiyo ni ya sita, bado ya saba.
Sina raha. Wajua ukilea watoto alafu wakuja kuona wale watoto wanakuweka vizuri, shukuru. Nimemwambia Monica pale usienuke. Hata Naomi namwambia Naomi usikamate mtu, kuna vijana wa kanisa hili. Wache, wape nafasi, ibada ni yao.
Tulisema ibada ya vijana iongozwe.
Hata jana nakumbuka kuna maandiko niliwasomea, si ni kweli? Kitabu cha Yohana ngapi? Ambayo inasema vijana ni nguvu. Inasema ninawaandikia nyinyi wakina baba. Eh? Yohana, waraka wa Yohana wa kwa ngapi? 2 kuanzia ngapi? Eh? Inasemaje? Eh? Eh? Watu wengine vile walivyoombewa bado hawajatosheka. Wanasema wewe umesimama hapo unataka tuombee. Wewe story yako. Umesikia Pastor Samuel amesema? Kwani John ni nani? Wajua nilikuwa pale nilikuwa mimi naandika. Haleluya.
Amen.
Eh, John sio Mungu. Wewe kama huwezi kuamini yale yaliyopita, story yako. Njoo siku ya John. Hii ilikuwa ni siku ya hawa vijana.
Amen.
Eh. So unangojea siku ya John, labda mtafute kwake nyumbani. Lakini kama ni kanisani, ukiona mtu yoyote anatumika, wewe amini Mungu amemtumia huyo. Lakini kama unataka John, mfuate nyumbani kwake. Ongea mlango, sema wewe ndio nimekufuata. Lakini kama unataka Yesu, kuja kanisani. Ukipata, hebu ngoja, kuna kijana mmoja leo, yule kijana ametuhubiria leo, yuko wapi? Yule wa Sunday school. Yuko wapi? Njoo mwanangu. Amen. Njoo. Njoo, njoo. Mama mtumishi. Bwana Yesu asifiwe mama mtumishi.
Amen.
Hebu wasalimie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe tena Mwokozi.
Hebu waambie jambo kama mama mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Mwokozi. Afa kama ni Sunday school imefika mahali hapa fuso wa dharau. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi mwenyewe ni mdogo fosi ni dharau. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena kanisa.
Leo umehubiri kifungu gani?
Zaburi 77.
Ilikuwa inasemaje?
Ilikuwa inasema afaa uheshimu kila mtu, usikimbilie kwa mganga, afaa uende madhabahuni, usitoe sadaka kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Mwokozi. Ukipata sadaka afaa ulete madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Maana wachawi wao wanatoa sadaka ili wakufuatilie maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata sadaka afaa utoe madhabahuni kwa Bwana Yesu asifiwe.
Alafu nakuuliza wale ambao wanategemea waganga wanakuja kanisani na wanaenda kwa waganga, unawaambiaje?
Kama unaenda kwa waganga na unakuja kanisani, wewe upokee kitu chochote, wenzako utaona inaendelea mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sasa Waduruma anasema ukipata dungura mana zarino linapambira. Amen. Ukipata mtoto mdogo kama huyo anakwambia kitu, Mungu akubariki. Amen. Alafu wewe jitu ambao unajifanya kuna akili. Wale wanaotegemea wanadamu wamelaaniwa ama wamebarikiwa?
Melaniwa.
Kwa hivyo hata wewe unawalaani.
Eh.
Haya, sawa. Ai. Amen. Jana niliambia vijana, niwafunza hapa jana waraka. Ilikuwa inaanza waraka wa Yohana 1:2 kuanzia 14. Amen. Inasema nini hapo?
Amen.
Inasema nini? Sikiza nyinyi wa
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:14 inasema, nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Nimeandikia nyinyi akina baba kwa sababu mlimjua yeye kutoka mwanzo. Kabla hiyo mtoto wako hujamzaa, ulikuwa unajua kuna dhambi na ulikuwa unajua kuna Mungu. Ulijua kuna shetani na kuna mchawi na kuna mambo mengine ya kupoteza. Tena nikaja nikarudi nikawaandikia vijana,
Kwa sababu mna nguvu.
kwa sababu hawa vijana wana nguvu, lazima tuwapatie nafasi kanisani waonyeshe nguvu zao walizopewa na Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu sikiza,
Kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, na nyinyi mmemshinda yule mwovu. Kwa nini tunasema hivyo? Sisi wazee tusipowapatia nafasi hawa vijana, itafika wakati utakuwa hata kuhubiri hauwezi. Lakini huyu kijana ulimubania. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu vijana wana nguvu, unaonaje mzee kwamba unaingia kanisani, unaona kijana anacheza mpaka unatamani, unasema wakati nilikuwa kijana mimi nilikuwa nikicheza kama hivyo. Unaingiwa na morali. Mtoto anahubiri mpaka unashangaa hilo neno linanigusa, ni kama sijazeeka bado niko sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaomba. Kijana nakukumbusha maandiko uliyosoma miaka iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wapate nafasi. Vijana, hata maandiko yenyewe inawathibitishia kwamba vijana wana nguvu. Tuache kudharau vijana. Niliwaambia kuna wazee wengine hata ni mzee umri lakini hana chochote kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mahali popote.
Amen.
Unajua kuna wazee hata wakai na wazee. Unajua hivyo? Hata juzi nilikuwa nawapatia mfano. Kuna wazee wengine hapa hata kwa wengine walifukuzwa. Alafu anakuja kukalia kikao cha uzee. Anakwambia nini? Yaani uzee wake yeye hata kwa mama anafukuzwa na mama. Anakuwa wewe usiende kwa wazee wenzako. Aende kwa mzee gani? Hana mzee. Mzee ni bibi peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ah, nasema ukweli bwana. Haya, we kama ni mzee jizoeshe. Ongea kitu kwa wazee wenzako mpaka washangae, mpaka uchangiwe. Lakini ukiona una uzee hata mtoto wako akija kwa kijana na vikesikesi na nini, unamalizwa. Ushawahi kuona mahali mzee akiongea kitu na kwa wewe na wewe unyamaze wewe tulia wewe. Yaani hata hapo hapo kuna neno wewe. Eh? Tushamzoea. Kumbe mnawajua wazee kama wale. Hawana kizee lakini wapate kwa wamama. Yaani sijui nisemeje. Kuna wakati nilikuja kahubiri hapa nikasema kuna wanaume wanakaa kama
wanawake.
Tena iko katika kitabu cha Methali. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Unajua kila mwanamke alipangiwa na Mungu upande wake. Na wazee wana upande.
Wao. Lakini kuna wazee wengine hawana kizee. Na kuna wazee wengine wakiongea mahali hata akikosekana kwa hiyo maneno itakuwa hapa kumeharibika mambo. Sio uwe kama hiyo. Uwe kama hiyo. Kwamba ukikosekana unaonekana hapo mahali kumeharibika mambo.
Amen.
Alafu nyinyi wazee mna zikuwe sana.
Amen.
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 Unajua kuna mambo mengine wamejaa hekima ni vile hawataki kujionyesha, maana mumeweka ile dhana kama vile anaitwa nani? Yule alikuwa anaambia Baraka ya kwamba Debora alikuwa anaambia Baraka ya kwamba unajua ukionekana mimi ndio nakuongoza. Imagine mpaka kwa maandiko iko. Ukionekana kwamba mimi naongoza wana wa Israeli watakudharau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo hakuna. Waliokolewa na Esther walikuwa wafe. Amen.
Amen.
Wakaokolewa na Esther. Ha? Sema hivyo tena. Tena. Sema amen tena.
Amen.
Usijidharau wewe. Hata kama huyu mzee ni kichwa, hiyo shingo inaweza okoa hiyo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sisi wazee tuwe na wazee, uzee wa maneno, uzee wa akili, uwe na uzee wa hekima. Ukiona jambo linaharibika, unajua unafikiria vipi kwenda kutengeneza.
Amen.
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 Hao ndio wazee. Nimeandikia nyinyi wazee na nyinyi vizuri. Umesikia vile vijana wamecheza kwanza, umesikia vile vijana wameomba, umeona vile vijana wanajituma. Nimefurahi.
Amen.
Nimefurahi sana.
Amen.
Ilikuwa ni ombi langu. Na hii Mungu alinionyesha na nikaja nikawatangazia. Nilipotangazia haikusita, ikafika. Na ilipofika tumefurahi, kwa maana tumeona mkono wa Bwana.
Amen.
Hebu endelea kidogo, kuna wengine huwa tunawakosa, wa ibada ikiisha hao ndo wa kwanza. Ndo wa kwanza kutoka. Sikiza kijana vile Mungu anakwambia wewe. Endelea. Sasa sitaki kuongea hapo, wewe nenda kwa haraka.
Msipende dunia.
Sikiza wewe.
Wala mambo yaliyomo katika dunia.
Unapenda Facebook sana.
Mtu akipenda dunia,
Mtu akipenda Facebook na TikTok sana,
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Hana time ya kusoma Biblia sana.
Maana kila kilichomo duniani,
Maana kile kilichomo duniani, tamaa ya mwili hapendi kuona, na tamaa ya macho, Alafu ana kiburi cha uzima.
yaani tamaa ya mwili, na tamaa ya macho, na kiburi cha uzima.
Kwa ukimwambia kitu anakwambia mimi niko sawa. Kwani unaona nimeharibika wapi? Hata kama ni Mungu mimi pia naomba. Hata walevi pia nao wanaomba. Na mimi Mungu ananionyesha kiburi cha uzima na huna lolote, bewa. Hebu mguse mwenzako kichwa. Wewe usima dharau, mimi ndo nimekutuma. Kama unapita njoo kwangu. Mwambie hii kichwa yako imebeba Mungu. Ama ni kiburi cha uzima. Unajua kiburi cha uzima kinakaaje? Mtu mwenye kiburi cha uzima huwa hapendi kuambiwa. Haleluya.
Amen.
Ukimwambia kitu anaona wewe huwezi kumrekebisha. Kwa sababu anapenda mambo gani? Ya duniani. Kila kitu cha dunia yeye ni chake. Akiambiwa kitu ana kiburi. Ni mjuaji, unajua nini? Si ungelijua siku zako za kufa, ujiandae na mapema. Haujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiburi cha Na hichi kiburi cha uzima ni kwa sababu mwili wako una tamaa na macho yako hayapendi kuona.
Cha uzima.
Ukiona skati hii, ukiona mwanaume huyu ni handsome kuliko mume wangu, ulifanyia nini haraka kuolewa? Eh?
Amen.
Kiburi cha
Cha uzima.
Tamaa. Ukifungua biashara hii unaona kama mwenzako anaona pale amefungua biashara nyingine na anauza sana, unasema nitafunga hii nifungue kama ile. Na ukifungua hiyo yako bado anaendelea kuuza na wewe wako hapo tu. Wengine wanauza na uchawi. Ni neema ya mtu.
Wewe upendi kuona, ndio maana Yesu akasema kuliko ukose ufalme wa Mungu, yaani kama ni jicho linakufanya utamani, ling'oe, kama ni mguu ukate. Umesikia? Endelea. Wewe ambaye huwa upatikani katikati ya wiki, hizi huwa ndo mahubiri watu nahubiria vijana wetu wale ambao wanapatikana. Usifikiri Jerusalem haina mafunzo. Kuja katikati ya wiki utapambana na mambo yako mpaka ushinde kutoka hapo kwa mlango. Utakuja mlango kwa dirisha na hakuna. Maana Roho wa Mungu anakusuta kulingana na tabia yako ulionayo.
Amen.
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 Endelea.
Na kiburi cha uzima havitokani na Baba.
Na kiburi cha uzima Havitokani na Kwa hivyo wewe sio ati kwamba kuna Mungu ndani yako, ni kiburi cha uzima.
Na Baba.
Umependa dunia, tukikurekebisha mambo ya Mungu na kutukana. Angalia vijana ambao niliwachonga, niliwaambia, na wengine wakajiona ya kwamba kweli kuna mahali walikuwa wanakosea, na wakarudi tena wakatubu na wakasema tuwekelee.